Kafu.
Eh?
Kuna swali moja inabidi waulize Kafu.
Aha.
Sasa kama Morocco walisema wao sio Afrika, sasa kwenye haya mashindano waweka wa nini? Morocco walisema kwamba wao sio Afrika, kwenye haya mashindano wanawaweka wa nini?
Huenda ikawa ni maneno na cheza maboya.
Yani sasa kwamba inabidi sasa waje na kipengele cha kusema kwamba hawa ni Waafrika, kwa sababu wale washajitoa kwamba sisi kutoka walivyocheza kombe la dunia wakasema sisi sio Afrika, kushika nafasi ya 4 kwenye kombe la dunia wakasema sisi sio Waafrika. Kwa hiyo tu yani kama vile tunawabembeleza nao kama Kibu Denis tunapombembeleza Tanzania.
Kama
Kama Kibu Denis tunapombembeleza Tanzania acheze timu ya taifa.
Kibu naye anabembeleza.
Tunambembeleza acheze timu ya taifa kwa sababu yeye hataki kuwa Mtanzania, lakini sisi tunamlazimisha. Hey.
Eh?
Vinauma sometime.
Inauma tena.
Inauma sana.
Umeumia leo. Morocco amekuumiza.
Yaani unajua kabisa kwamba mpira unauma kuliko mapenzi.
Eh?
Mpira unaumiza kuliko mapenzi.
Kipi kimekuumiza?
Yaani ukiangalia, yani kwanza kitu kimoja inabidi tuangalie siku zote, inabidi tuwe tunakuja uwanjani tunaokujaga kila siku.
Eh?
Ama swala ya kuja ya kuweka bure yanakuja kusababisha watu wanakuja hawana hata udhu. Kuna kela vitu vingine.
Kuna watu?
Wanakuja hawana hata udhu, tunafungwa kijinga tu hapa yani.
Wewe umelionaje boli la leo?
Wamecheza vizuri lakini kwanza yani wamecheza vizuri na tunamshukuru Mungu tufika robo finali, ila tujitahidi kwa wakati mwingine, tujaribu kwa wakati mwingine. Ila lakini kwamba Morocco inakuwa kwamba ilikuwa sio kipengele chetu. Ila nuksi zimeanzia toka kwa Wakenya.
Nuksi
Nuksi zimeanzia toka kwa Wakenya.
baada ya kuondolesha wote wawili sasa.
Baada yani wakaanza kuomba dua kwamba alinunua tiketi tumejaza uwanja, kwa wanaomba dua kwamba na sisi tuondolewe. Wamefanikiwa, dua lao imekubaliwa.
Kwa hiyo dua la Wakenya ni hatari.
Yani imekubaliwa. Mashemeji kiboko.
Eh bwana, niondoke huko mimi nirudi hapa sasa tuizungumzie klabu ya Young Africans. Imetambulisha rasmi tarehe ya kilele cha wiki ya wananchi, lakini pia vile vile tarehe 16 Simba alikwenda kucheza dhidi ya mahasimu wenu wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mmejipanga vikali, tayari wanaendelea kushusha sajili na rungu mbalimbali zinaendelea ndani vya viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Yani hata uambie sasa hivi Taifa Stars imetoka uwanjani, uambie sasa hivi Yanga njoeni tucheze.
Eh?
Yani hata sasa hivi uambie kwamba yani Yanga waje wacheze na Simba sasa hivi. Yani hata friend mechi ya dakika 15 tu.
Wewe bwana wewe.
Ujue sometime mtu anaweza kaanza kuongelea usajili wa Simba kwamba amefanya usajili mzuri. Lakini mimi nasema kwamba wale bado hawajafanya usajili mzuri. Alafu usajili uliofanyika kwamba Davis ndo kafanyaje, Fadu ndo kasema kwa naomba mchezaji huyu.
Bado kasajili. Ndio ameshusha vyuma, nyosha maelezo.
Naomba tarehe 16, tarehe 16, tarehe 10 Mangungu asihusishwe.
Na sita.
Tarehe 16 Mangungu asihusishwe kwa sababu ile pale ni kama mwembe wa uani kwetu sisi. Yaani sisi tunatoka tunatikisa tunakula embe tunaondoka. Simba katika tawi kubwa la Yanga Afrika, tawi kubwa, mengine achana nayo. Yaani katika tawi kubwa ni Simba kwa Yanga. Kwa sababu yeye ndo anagawa mapointi kibao na magoli mengi. Tuangalie msimu uliopita, Azam ndo tumetoka naye ngapi ngapi? Tumegawana pointi 3-3. Simba je? Tumechukua pointi ngapi kwa Simba?
Sita.
Tumechukua sasa je, kati ya Azam na Simba mwembe ni nani?
Kwa hiyo nyinyi mkikutana na Simba mnampopoa.
Yaani tukikutana na Simba, yani sana kumchukua mtu mwanao au kama amekosa unachukua kiboko na mchapa.
Tarehe 16 sijakakutolea.
Tarehe 16 nakwambia kwamba kitu kimoja, tarehe 16, tarehe 16 wao wenyewe kwanza wana hofu kupangwa na Yanga. Unajua TFF wana akili mbaya. TFF waliona kwamba ule kile kipindi ameshika nafasi ya tatu, wakaona itakuwa fedheha yani Simba kutokucheza mashindano haya ya Ngao ya Jamii, wakaamua kuweka mechi 4. Sasa tuseme kwamba kitu kimoja, kigezo gani kimekuja kuleta tena timu mbili kwamba acheze Simba na Yanga tu?
Huenda Simba amewataka.
Kwani kule wamefanya hivyo kwa sababu gani? Simba na tabia ya kutukimbia. Msimu uliopita Ngao ya Jamii katukimbia, kwenye FA katukimbia. Kwa hiyo wameona kwamba huyu kukutana na Yanga kwenye haya mashindano bora tuwaweke wenyewe wenyewe kama wenyewe. Kwa ndio kitu ambacho kwamba sasa hivi kinachofanyika sasa hivi, yani sisi tunaenda kutikisa mwembe wetu, tunachukua matunda yetu, tunakuwa tunaondoka. Hatuna mbabamba.
Eh bwana, neno moja kwa mashabiki wa Young Africans baada ya kuumizwa hii leo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco.
Mimi na imani kwamba kwa sasa hivi yani maumivu yashaanza kupungua kwa sababu tayari tushatoka kwenye maumivu, tumetoka nje. Ukishatoka tu nje maumivu yanaanza kupungua. Kinachotakiwa kwamba ni kitu kimoja, kwamba tunakuja kwenye ligi. Mimi naambia wana Yanga wasiwe na wasiwasi kwamba Simba ni mtoto wetu wa nje ya ndoa. Kwa hiyo nasema tunaendelea kumfanya tunavyotaka sisi. Tarehe 16 waje kwa wingi kwa Mkapa.
Bwana, naondoka hapo narudi moja kwa moja kwa bwana mdogo. Vipi kwema? Sawa.
Bwana kwema, uzima upo.
Uzima upo? Upo bulbul lakini.
Niko bulbul. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunashukuru wachezaji wetu wamepambana sana. Hichi kilichotokea hapa sio kwamba tulikuwa hatutaki Watanzania kwenda kufuzu, lakini lazima tukubali kwamba uwezo wetu ndio umeishia pale. Daraja la wachezaji wa Morocco ni daraja kubwa sana. Unapoiongelea Morocco na kwenda Spain, ukiinuka tu hivi unaiona Spain. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo ni daraja kubwa. Hapo mwanzo nilisema hata kwenye hatua ya makundi kwamba tumecheza na wapinzani ambao bado kwenye soka hawapo juu. Mimi nilisema kwa Morocco ndio kipimo tosha ambacho Watanzania tunaweza tukaimba. Tumecheza na hao Madagascar, si Jamhuri ya Afrika ya Kati, bado ilikuwa ni timu za kawaida, lakini hapa ndio ilikuwa kipimo tosha. Kwa hiyo kwa kitu ambacho wamekifanya wachezaji wetu tunawapongeza, ndio uwezo. Morocco wako vizuri kila idara, yani wamekamilika kwa ujumla, walistahili kushinda. Hichi kilichotokea hapa sio bahati, ni uwekezaji ambao wameufanya Morocco. Wenzetu kule kama sisi wanafunzi ambao wanaenda kusoma na kwenda tuition, wenzetu wana shule ya mpira. Kwa hiyo mimi nadhani kilichotokea hapa tunawapongeza Taifa Stars, walipofika walistahili pia.
Kufungwa goli 1-0 ni dhahiri shahiri ya kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza na kuna somo ambalo tumelipata dhidi ya timu ya taifa ya Morocco.
So kwa sisi tu wa Tanzania, pengine hata kwa Kenya na hata kwa Uganda. Nadhani hata mpira kidogo sasa hivi umesogea. Hata ukiangalia kwenye hatua ya makundi tulivyokuwa tunacheza, tumecheza mpira mzuri sana na tumeweza kusogea. Umeangalia hata Morocco nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza. Sisi pengine kwenye dakika 90 tumepata nafasi moja ambayo ilikuwa ni 1 against 1, ile Mzize na golikipa ambayo Mzize alishindwa kuitumia ile nafasi. Lakini umeona Morocco ametengeneza nafasi nyingi sana, karibia kama sio nafasi 4 au 5. Pengine ubora wa golikipa umeenda kwenda kufanya pengine matokeo yayo 1-0. Kwa hiyo kilichotokea hichi, mimi nadhani tunawapongeza Morocco, lakini pia Taifa Stars nao walikuwa bora kwa tulikofikia, pia tunawapongeza wachezaji wetu.
Bwana, niondoke huko kwenye timu ya taifa nirejee hapa kwenye timu yako ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Umeshuhudia sajili wanazozifanya jana, wameshusha chuma kingine bwana.
Noe Maema kiungo ambaye tulikuwa tunamhitaji sana, ni kiungo mzuri sana. Unajua hapo mwanzo tulikuwa tunasajili wimbi kubwa sana la wachezaji wa kigeni, unakuta katika hao wachezaji wa kigeni wanaenda wengine wanaenda kukaa benchi. Nadhani sasa hivi kocha ameongea na boss, amemwambia nipe hela mimi nifanye sajili zangu. Nadhani sasa hivi itakuwa hatuna lawama tena za kulaumu viongozi, kwa sababu moja kwa moja ni sajili za kocha na benchi lake zima la ufundi. Kwa hiyo nadhani kwenye Simba Day tutakuja kutangaza silaha zetu hapa tarehe 16, tutakuja kuziona silaha zetu. Mungu akipenda tutaweza tukachukua kombe msimu huu.
Kombe mbele ya Young Africans tarehe 16 katika dimba hili la Mkapa.
Tutachukua kwa sababu Yanga hiyo hiyo tunaweza yani tunachukua kaka.
Yanga hii ya Pacome Peodoh Zouzoua.
Kuna watu kule kaka, kuna Bajaber Muhindi wa Kusini kaka, umemuona
Au mashabiki wa Yanga wanasema umeona wapi wewe? Umeona wapi taifa la Kenya linatoa muhindi? Umeona wapi wewe?
kaka? Wakaribia hapa Simba Day tutaanza kuzindua silaha zetu na kwenda kuzitambulisha tarehe 16, sio mbali. Na sasa hivi TFF wametupendelea, wametupa mechi mbili ambazo tuoneshe vikosi vyetu. Simba umesajili, Yanga umesajili, njoo tarehe 16 uje uonyeshe makali yako kwenye kufungua pazia la ligi. Na imani tunaenda kuchukua point 3 mbele ya Yanga, tunaenda kuvunja ule uteja.
Hii Young Africans.
Hii Yanga Afrika kaka.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Tanzania ambao wameumizwa na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia vile vile unawaambia nini jambo linalokuwa likihusiana na Simba Sports Club?
Kwa Simba Sport Club kwanza tumezindua jezi ambayo tunaweza tukasema ni jezi bora kuwahi kutokea. Nadhani waje washabiki wa Simba waisupport timu yao, wanaponunua bidhaa original za Simba Sport Club ndio wanalipa haya wachezaji hao ambao tumeweza kuwasajili. Pia kwa Stars ni pole, kilichotokea hicho ni uwekezaji ambao timu za wenzetu zimeendelea tulikofikia. Pia tunawapa hongera wachezaji wetu.
Vipi kwa upande wa timu ya taifa, mnawapa salamu gani mashabiki walioumizwa hii leo baada ya kuona dakika 90 za namna hii?
Mashabiki wa Taifa Stars pole kwa ambao waliokuja Benjamin Mkapa. Nadhani leo mashabiki wengi sana walitokea. Huu ndio mpira na mpira una matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo kwa matokeo ya huzuni tunahuzunika kwa pamoja.